Alam naj'al lahu ainaini. Juzi tulisoma aya hapa jana kwamba Allah akakuwekeni hapa kwa ajili ya kukufanyeni mtihani, na nyenzo za kufanyia mtihani kawapa. Munao uwezo wa kusikia mnayoambiwa na mkayafikiri mkapata maamuzi mazuri, na mnao uwezo wa kuona alama za kimaumbile mkatia fikirani yale mliyoyaona mkapata kujua nini kilichotendeka kwa faida yenu. Na pia nyoyo za kuzingatia na kutoa maamuzi mmepewa, ndo nyenzo za kufanyia mtihani. Inakuwaje vyote hivi mtu anavyo, kaandaliwa vyema, ana akili timamu, halafu afanye vibaya? Hajionei huruma hata yeye mwenyewe. Alam naj'al lahu ainaini, kwani mwanadamu hatukumuandaa vizuri tukampa macho mawili? Alama zote hizi za kuonekanwa yeye haoni hata moja. Walisanan, tumempa na ulimi, anaweza kuongea, anapochachiwa hajui, haulizi basi, si mdomo anao. Alam naj'al lahu ainaini, kwani hatukumjalia mwanadamu kumwandalia macho mawili, si anaona? Naam, anaona, lakini mwingine anaona vyote alafu inakuwa vivuli, havimnufaishi. Walisanan wa shafataini, tumemwandaa anao ulimi na midomo miwili, anaweza kuongea. Haulizi basi kama mambo kidogo yanamtatiza, haelewi, si aulize wenye kujua. Lakini vyote hivi anavyo na havimnufaishi kitu. Ndio kama wale ambao Allah kawazungumza katika sura nyingine ya 7, tumeandaa kwa ajili ya Jahannam, tumeandaa Jahannam kwa ajili ya wengi kati ya majini na wanadamu. Wana nyoyo hazizingatii kitu zikawapa wao faida, wana masikio hawasikii yale wanayoambiwa wakafaidika na walichosikia, wana na macho hawaonei alama zote zilizopo wakanufaika na walichoona. Wao wako kama wanyama tu, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama, na hawa huwa ni viumbe walioghafilika, na madamu wameghafilika hawawezi kufikia kwenye lengo walilowekewa hapa duniani, matokeo yao hayatakuwa mazuri. Ndio maana wanastahiki kukaa katika Jahannam. Jahannam itakuwa ni pahala pazuri zaidi wao kufikia. Hawakuwa na faida, hawana kiwango kizuri cha kustahiki kutunzwa peponi. Kwa hiyo wameandaliwa Jahannam wengi kati yetu sisi wanadamu na majini ambao hawakumfahamu vizuri aliyewaleta hapa na hawakuweza kuamiliana naye vizuri. Uhusiano wao baina yao na aliyewaleta haukuwa mwema. Kwa hiyo mwenyewe kapanga matokeo hayo. Watakaokuwa wazuri watastahiki kutunzwa, atawatunza kwa sababu ya kile walichofanya. Watakaoharibu service yao watastahiki adhabu, na matokeo haya yote yalishaandaliwa mapema.